MKAZA Media, hi! So it's me again, Mkaza the Bold and Bald, and of course with another story from +255 Tanzania, and it's all about Hamisa and Aziz Ki. So it seems like Hamisa has finally gotten what she has been looking for, and of course we know that Hamisa has never been married na amekuwa akistruggle sana kutafuta ndoa mpaka akatokea ile story ya kumwendea Diamond kwa mganga kwenda kumroga ili amuoe. So yeah, after Hamisa posting recently her videos with Aziz Ki wakiwa Dubai having a good time, na kukaja maneno kutoka kwa Mbea Juma Lokole kwamba that video is old, is not a new video, and Hamisa alikuwa anataka kuchumbiwa, lakini unfortunately mama yake na Aziz Ki akamkataa, akawa anapendekeza ule mwanamke ambaye ameshazalishwa na Aziz Ki. So baada ya hapo huyo huyo Mbea akaja tena na kusema kwamba kueneza habari kwamba Hamisa Mobeto ameshachumbiwa na anaenda kuolewa kabla ya Ramadhani, and ameitisha mahari ya milioni 30 na akalipiwa milioni 15, zimebaki 15. So we waited from side of Hamisa and Aziz Ki. So finally here we are. Hamisa has just posted this caption after posting a video, of course, her with the Aziz Ki having a good fun, and she posted this caption. She said, Misa Key 2025, and then with an emoji of a key and a padlock. So people are saying that definitely she means she is going to get married very soon. I mean 2025, because of the speculation that Juma Lokole raised before that amelipiwa mahari, amechumbiwa, amelipiwa mahari, anatarajia kuolewa kabla Ramadhani. Kwa hiyo people have connected the dots and it's like Hamisa Mobeto is going to get married very soon, and that's why wakaamua pia kutumia hiyo hashtag ya Jux na Prisi, J and P 2025. Hamisa Mobeto na yeye pia akaandika hashtag Misa Key 2025. So we are hoping that Hamisa Mobeto and Aziz Ki are going to get married soon, following what is going around and connecting the dots between the message that was given out by Juma Lokole kwamba amelipiwa mahari and whatsoever, and also Mange Kimambi pia yeye amepost akimtakia Hamisa baraka, na Mange Kimambi ameandika hivi: na ikawe heri mdogo wangu, as long as you are happy, na sisi tunaokupenda lazima tukusapoti, hakuna namna. Alafu akamwekea emoji ya makopa. Then kwa habari zaidi ya hawa wawili, yani mlolongo mzima, ingia hapo kwenye subscription channel au njoo kwenye Mange Kimambi app faster. So as we know, Mange Kimambi ni mbea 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 mkubwa, the biggest, yani kwamba akisema kitu 99% it is true. So mambo ni kama hayo. Hamisa Mobeto anatarajia kuoleka na mpenzi wake Aziz Ki. Kama tulivyoona Mange Kimambi akiposti hapo akimtakia kila la heri, na pia kulingana na zile habari zilizotolewa na Juma Lokole. So we are waiting to see. Hatuwezi amua tu moja kwa moja kwamba they are getting married. We are waiting to see everything will unfold at the end of the day. So what do you think if Hamisa marries Aziz Ki? Will it make a very, very, very nice couple or what? And will they last? Kwa sababu hawa mastaa na wao ndoa zao yani zina misukosuko. I don't know what is really going on. Lakini I wish you all the best Hamisa, umestruggle sana. Alafu pia tusisahau hiyo story ya kusema kwamba Hamisa mamake na Aziz Ki alikuwa hamtaki. And finally tunasikia kwamba ameshalipiwa mahari.
I don't know what really happened. Tunajua stori za Hamisa bwana na mambo ya tunguli. Si mna connect ile time alikuwa akienda kumroga Diamond mpaka akapatwa, audio zikavuja, akasema kwamba alikuwa ameenda kwa ustazi kuombewa dua ili apendwe na Diamond, ajengewe nyumba, apendwe na mama yake Diamond Platnumz. So we don't know, inaweza kuwa ni mambo ya Mungu labda, ama ni hayo hayo ya tunguli zimenibamba Mobeto, you never know. So yeah, kindly don't forget to subscribe, like, comment, turn on the notification bell so that you can get notified each time I upload a new video.